Tatu, wizara na taasisi zote za elimu, hakikisheni mnasimamia utoaji wa mafunzo yanayoendana na mahitaji ya soko la ajira. Na hili linatokana pia na kusisitiza mchakato wa mapitio ya mitaala yetu ya elimu inayoendelea sasa kote nchini, ili uharakishwe, ujadiliwe, uandaliwe mpango na tupate mitaala inayolenga kuongeza fursa ya watu kujiajiri wenyewe. Nne, Wizara ya Fedha, wizara za fedha kupitia Benki Kuu ya Tanzania, hakikisheni mnaweka utaratibu mzuri sambamba na kusimamia taasisi za fedha pamoja na mabenki nchini ili kuwezesha kutoa mikopo yenye masharti nafuu na riba nafuu, ikiwezekana kusiwa na riba kabisa kama inawezekana, ili kuwawezesha watu kufanya biashara na uwekezaji. Tano, wizara zenye dhamana na ukuzaji ajira, lakini pia zinajishughulisha na kutoa fursa kwa vijana wetu na makundi yote, zihakikishe zinaandaa programu na mikakati bora ya ukuzaji ajira, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wadau wote nchini kushiriki kwenye utekelezaji wake. Mbili, ofisi na wizara zenye dhamana na uwekezaji na biashara, hakikisheni mnashirikiana na wadau wengine hususani sekta binafsi kuboresha mazingira ya biashara kwa kuondoa vikwazo, lakini pia kuondoa urasimu wa kufanya biashara na uwekezaji kwa kasi, ili kuwe na uwekezaji kwa kasi zaidi, ili kutoa fursa ya kuanzishwa kwa viwanda vipya, maeneo mapya ya kibiashara, fursa mpya za biashara vinazoweza kutumika na nguvu kazi kubwa tulionayo katika kufanya biashara, ili kuchochea ukuaji wa uchumi na kuongezeka kwa fursa za ajira. Halmashauri zote za wilaya, manispaa, miji na majiji zihakikishe katika mipango ya bajeti mnayoiweka katika kila mwaka wa fedha, mnaweka kipaumbele kinachoweka katika kutenga fedha na kutoa mikopo yenye masharti nafuu kutokana na asilimia zile 10 ya mapato ya ndani kwa vijana, wanawake na walemavu. Lakini agizo mahususi la mwisho ni kwa tawala za mikoa na mamlaka zote za serikali za mitaa, hakikisheni mnatenga maeneo ya kufanyia shughuli za kiuchumi kwenye maeneo yenu na kuyawekea miundombinu inayohitajika, hususani barabara, umeme, maji, vyoo na huduma nyingine zote muhimu, ili kuwawezesha wafanyabiashara kufanya kazi yao kwa uhakika zaidi na kuwawezesha wajasiriamali kujipatia kipato kupitia maeneo haya, kama ambavyo sasa ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutenga maeneo ya wajasiriamali wadogo hasa wamachinga kwenye maeneo mazuri ya kufanyia biashara.
Kwa nini tunafanya utafiti? Ukiona tunafanya utafiti, maana yake kuna kitu tunataka tukijue kwa undani wake, tujue ukweli wake, uhalisia wake, lakini tuone kuna changamoto gani kwenye jambo hilo. Kazi hii na utafiti huu utatuwezesha kufahamu uhalisia na tuweze kupanga mipango yetu ya maendeleo kwa vile namna ambavyo tunaona inaelekeza tafiti hii. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote waliosaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha utafiti huu.
Lengo la kufanya utafiti huu ni kupata viashiria muhimu vya soko la ajira nchini vitakavyotumika katika kuhusisha, kupanga, lakini kutunga, kufuatilia na kutathmini sera, mikakati na programu mbalimbali nchini za soko la ajira. Tunategemea sana utafiti huu utatusaidia kuzingatia viashiria muhimu katika utungaji wa sheria zetu nchini zinazohusu masuala ya kazi. Lakini vile vile zitatusaidia kuendelea kufanya tathmini Ya kupanga mipango bora itakayowezesha pia kukubaliana na miongozo ya Shirika la Kazi Duniani katika kuondoa tatizo la utumikishwaji wa watoto, vile vile kutengeneza sera na sheria zinazosimamia hifadhi ya jamii, lakini vile vile ushirikishwaji wa wafanyakazi.